Kwanza sie wote kisi tuko hapa kudunia, chache na tushangazaka ni kukufa, sababu hata mtu atajirike namna gani, akuwe na akili namna gani, akuwe na franga namna gani, akuwe murembo, akuwe munene, akuwe mwembamba, akuwe mfupi, kifo tu chinamkamataka.
Ndiyo.
Awe presida, auwe watu, aseuwe watu, awe mupole, kifo inamkamataka. Na sasa mimi najiangalia kama sasa tu siku moja ndakufaka, mimi ubishi yangu nafaka nini? Inaisha. Na bibi na chama najituma chisomo na kuwa nasoma, mimi nasoma na kubibilia tu sasa naona maki na mwisho hata nifanye hapa kudunia vitu ngapi, makazi ngapi na kitu chochote ngapi.
Naisha.
Tu siku moja ndakufaka vyote mimi navifanya nini?
Unaviacha.
Naviacha. Mimi napima kuona na watu ya ubishi, wamaimai wanakuya nao wanakufa, basoda wanakuya wanakufa, ba president. Donc mimi nakuta tu mbele yetu kuko problem yenyewe wanitaka roho.
Mm.
Sasa mimi nafika kule kitu unasema kikosi ni bora tujiache. Chenye tunaweza fanya ni kujibembeleza kwa Mungu Mwenyezi dunia, tuangalie kama tunaweza kuwa naye mzuri namna gani.
Namna gani?
Na waka tatu ufanye namna gani ni bure huku kudunia ni bure. Njoo hii verse sasa inatuambia vitu vyenyewe nilipenda tuongelee tu leo. Tutaenda kuzima verse tatu polepole na tuko naangalia kama tumeelewa nini. Rudia kwa verse ya kwanza.
Mhubiri sura ya 7 andiko la kwanza. Jina zuri ni njema kuliko marashi ya damani, na siku ya kufa ni njema kuliko siku ya kuzaliwa kwa mtu.
Biblia inasema siku ya kukufa kwa mtu ni ya mzuri kuliko siku ya kuzaliwa. Na sie wanadamu tunapendaka siku ya kuzaliwa ya mtu kuliko siku ya kufa nini?
Kuliko siku ya kufa.
Mtoto wangu mmoja aligonjwaka, tukaenda mswezi ntasife mkaza roho. Siku alizaliwaka nilipendaka na tukafanya fete. Sasa nasoma hii verse sasa kufa, kumbe mimi nifurahia kuliko siku yenyewe alifanya nini?
Alizaliwa.
Nikaona Biblia inamdanganya. Sababu haiwezekana siku ya kufa nini?
Ya kufa,
Ya kukufa inakuwa mzuri kuliko siku ya kufa nini?
Ya kuzaliwa.
Ya kuzaliwa. Yaani huyo mtoto siku alizaliwa kumbe isikuwe butamu sasa siku yenyewe anakufa leo. Unasema hapana. Biblia inatudanganya.
Mm.
Lakini Biblia inasema tena siku ya kuzaliwa haifike kwa siku ya kukufa. Rudia tena mverse yenyewe.
Andiko la kwanza.
Ndio.
Jina zuri ni njema kuliko marashi ya damani,
Sitasema kwa ile nukta leo.
na siku ya kufa ni njema kuliko siku ya kuzaliwa kwa mtu.
Hawaseme siku ya kuzaliwa haiko njema, ni njema.
Ndiyo.
Lakini yenye iko njema zaidi ndio siku yenyewe chipiti atakufa.
Ndiyo.
Siku huyu mtoto alizaliwaka haiko ya mzuri saa ya leo. Yenye anafanya nini?
Yenyewe anaenda zikiwa.
Anaenda zikiwa. Ndio najiuliza Mungu anataka tuambie nini? Isikie siku yenyewe ndakufaka njia ya pie kuliko siku yenyewe nilifanya nini?
Nilizaliwa.
Nilizaliwaka. Hachawezekani.
Mm.
Na Biblia inasema tena siku ya kuzaliwa haifiki kwa siku ya kukufa.
Ndiyo.
Na kweli souvent siku yenyewe mtu anazaliwaka na matangazo haiendake kumaradio.
Hapana.
Siku yenyewe mtu anazaliwaka watu wafikake kwao wapaka beba anafika hapo mtoto anaweza tukokota sie wote siku alizaliwaka.
Ah ah.
Hatukujuaka tena alizaliwaka.
Tulikuwa makopo.
Lakini tuko makope tuangaike hata na vanaweza fetea mwasa mlioko vyale mda tukayo mwamiata. Lakini siku ya kukufa inakokotaka watu ngapi?
Watu yote mipango inakatika.
Watu yote na mwenye anajivimbisha kata mfamie mnaonaka tu naye naye neshe kuya mzamu mwana kufaka masikini haiko mzamu mbosi, hapana, mzamu wa wakaka sikini, mzamu wa bora bora alikufaka, lakini mapatro wote wa mkartie walifika kelele.
Naye nashakuya.
Ndio naona kilio cha mzamu nacho chinakokota na banini na babosi.
Na babosi.
Mekuzaliwa wake haiko kitu. Yaani Mungu anajua niko na tatu ambie kemu kukufa muko kazi ya kabambi kuliko siku tuko naishi. Kukufa muko kitu cha mkubwa sana kuliko siku tuko natembea. Kukufa ni ya mzuri sana kuliko siku tuko naishi. Sasa unajiuliza Mungu nataka tuambie nini? Eske inawezekana kweli mtu kukufa ekwe ya maana sana kuliko siku alifanya nini?
Alizaliwa.
Alizaliwaka. Yaani Mungu yuko anataka tuambie tu masiku yetu zetu tunafanyika kudunia ni bure. Lakini kuko masiku zetu tunaenda fanya.
Nisoma kitabu chimwa chikanichekesha chikasema mtu anafanya tumbu siku miezi 9. Mtu anafanyaka mtumbu miezi 9. Lakini ukitoka mtumbu na hauna mgulu utafanyaka miaka nonande na hauyapata kingine nini?
Ingine mgulu.
Mgulu. Donge mtumbu tunafanyaka mu miezi 9 ni ya kidogo kuliko miaka nonande yenye tunafanyaka kudunia. Huo mwisho akolo kimulizi kona miaka anaweza fika makatreve.
Hai.
Lakini katreveza yenye konayo aliitayarishaka mu miezi ngapi?
Miezi 9 tu.
Mu miezi 9. Yaani 9 mois yenye mtu anafanyaka mtumbu, kama hautokemo na kinywa na uko bobu basi.
Basi.
Erio nonanda yenye utafanyaka kuku katreve ni ya bunini?
Ni ya bobobo.
Bobu. Ukitoka mtu mkono na pengeni basi. Erio utakoka nayo vile milele.
Hagatekereshe.
Njoo nakuambia mbwa eliomba mtu anatoka mtumbu nasha tayarishiwa, ashakuwa na manono na medomo na chote chenye takeka tumikisha wapi?
Kudunia.
Kudunia. Ukitoka ya nachemwa anosha chifa nini?
Nusha cheacha.
Anosha chiacha kula. Na umekuwa na problem sababu Mungu utafanyika hiyo masiku mingi. Na Mungu anatuambia ati kudunia mnaweza fanya kwa miaka saa. Lakini kwenye mnaenda njoo kwa nitaka milele. Tunakozekaka na umeenda milele na hautarudia kauli.
Ndiyo.
Alors kama maisha kwenye ulifanyika kudunia haukuitarishaka kwa vitu vya milele, unakuwa umepotea milele na umepata mateso milele tena bila huruma.
Milele. Milele.
Siaonaka mtu mwana kufiaka mtu mwe mgulu shakateka yenye alitoka mtu na hana mgulu unamkufia huruma unampatia yako. Hapana. Ukitoka mtu na hauna mgulu basi watakuwa na kucheka mbona hauna nini?
Hauna mugulu.
Ni vile hawata kupatia na ile mgulu, wanaweza kupatia na malate wanakutengeneza mimi tu unakuwa na hauna nini?
Njo vile. Na hauna mugulu.
Na hauna mgulu. Kwa vile vitu havina huruma. Ukitoka mna licho linaharibika tu utakuwa na licho wako milele na watakuwa na kucheka na licho wako. Sema yetu tulitoka mtu na tuko weusi. Tunapima kukamata na choko wapi? Mimi watu wanatuvumbula kitu cha tafuta na nini?
Nusha chokole.
Na choko mtipite choko nenda ni ya nini kwe? Dongo kisha toka mwana weusi yako ni chebandiko cha maisha ngapi?
Basi yote
Yote. Donge hakuna kuponyoka. Na huku tunakufianaka huruma. Lakini ukitoka tu mtumbu na watu wataka kukufia huruma. Banaliaka lakini bulemako habufake nini?
nabakia nao.
Unabakia napo. Njona mtu akitoka huku kudunia unaenda kwa Mungu na madosie na huko nazo. Hakuna nini?
Pardon.
Hakuna bado mwingine mtu ananiambia ati hapana, tunaombaka Mungu anatusaidia. Mungu ashabasaidia tusikufe tu.
Ah ah.
Huko mwenyewe mshaona pasteri anaombea, padiri anaombea, ubia mzee wa kanisa anamwombea ati asikufe.
Haya onekana.
Wote tu tutendeka muhiburi na bapadiri na bapastor, hiburi inatufa nini?
Enatongoya
Alors kumbe lubanza lwa mbinguni mtu analowaza kombele ya nini?
mbele ya wakati
Ukitoka huku na huya lutumikaka basi na halutaishaka tena nemelele. Gisi na mimi najikutaka mimi naangalia na bababa, unasikia mpatro fulani ashakufa tu banamtia mkaburi, kaburi akamkatalake tu kanampokeaka na moto itapokeaka watu bila nini?
bila huruma,
Bila huruma, na hakutakuwa explication. Mwingine mwalimu aliniambia kati no peko na tuombeni sasa sidini ingia kama unaenda kama wanaombea ishaisha maisha wewe sidike shaingia wanakupatika na mai na vitu gani tu kaburi kana kuona kamekufa nini na kamekongoe.
hata wende kunywa maji. Kana kungoya na konganga.
Alora nilikuwa napenda turudie mwizi maverse chenye chiko na cha Mungu anatuambia maneno ni nini?
Aha.
Turudie pale.
Mhubiri sura ya 7 andiko la kwanza. Jina zuri ni njema kuliko marashi ya damani, na siku ya kufa ni njema kuliko siku ya kuzaliwa kwa moto.
Andiko la pili.
Ni heri kwenda kwa nyumba ya maombolezo kuliko kwenda kwa nyumba ya karamu, maana huu ni mwisho wa watu wote, naye aliye hai anautia moyoni mwake.
Mungu aticheche na acha mimi nasema hii maneno watu ni wakale sana hawashtukaki. Na kilio ndio cheche kinapimaka kueleza na mwanadamu.
Ndiyo.
Ati cheche na acha mimi nasema ni kukufa iko ya mzuri kuliko kunini?
Kuzaliwa.
Kuzaliwa ni nini?
Ndiyo.
Sababu mtu yoyote, sijui kama Mungu ananifuata, mtu yoyote sana onaka maiti ubishi yake nafaka nini?
Tunafatana mzee. Ndiyo. Bishi na ishaka.
Inaishaka.
Njo Mungu anasema tusaichipite kuliko kwenda kusiku kuu ya karamu. Ukifika kwenye kumaiti unaiona ikuambie kisi siku moja kuna nini?
Kuna siku na turu wako ya kufa.
Rudia mo verse yako sababu watu hawakufata mzuri.
Andiko la pili.
Mstari wa pili.
Ni heri kwenda kwa nyumba ya maombolezo
Ni heri kwenda kunyumba yenye muko kilio
kuliko kwenda kwa nyumba ya karamu,
kuliko kwenda kunyumba yenye komo manyama.
maana huu ni mwisho wa watu wote.
Maana ile njo mwisho ya kila mtu. Donge Mungu anatukutanisha sie wanadamu, hatuwazake kumwisho yetu.
Ndiyo.
Tunawazaka kuishi na kujenga manyumba, me kufikiri ke siku moja utafaka nini?
Utakufaka.
Utakufaka, hatuewazake.
Ndiyo.
Unakutanishaka nilikuwa natembeza mtogari, mtaksimeni anakia pita tu mbele yangu. Mimi namwambia haujui kisi mtogari inaweza kugongo na kufa. Mimi niko munini? Mtogari ati hata kunisumbua wewe pumbafu.
Mumutogari.
Huyu mimi niko mtogari na iko kunini?
Kumoto.
Nikimugonga mwata kufa ni nani?
Ni yeye.
Lakini mwana ataka gongewa tena naleta nini?
Ati pumbafu.
Pumbafu wewe, hauna akili, acha kunisumbua. Ndio unakuta moto na kukufa haifai nini?
Haijali.
Haimwambie sawa nini?
Sawa kitu.
Kitu ni mizaha. Oro tu namgongaka tu nakanyaga kumoto tu kidogo. Motogari nasukumaka moto mo pa. Na mtu anafanya nini?
Anakufa.
Lakini mwenyiko kumoto anasimamaka na simama ta anatombokea mwemko mtogari.
Anatukana.
Sasa unajiuliza huyu eske kweli angeweza kutomboka niko chini? Moto ngelimuseke pa. Mtogari ngelimuseke na msukuma na anajigonga chini. Angelikuwa na wakati ya kutomboka.
Ubishi naisha.
Lakini unakutanisha mwanadamu bwaka njobo ngapi?
Njobo mingi sana.
Na maneno ya Mungu ni maroma. Jesomo ni masketch.
Mahadithi.
Jesomo ni mahadithi. Sijui kama Mungu unanisikia. Na Mungu ati yeye sana kalikila kama wanadamu kisi biko na roho mkale. Ati akikutanisha mwanadamu anakatala kwenda kumariaji, anaenda kukilio hata kama haiko cha mfamia yake. Na anaangalia maiti ya mwanadamu anapita. Ati Mungu kule mbinguni anafurahiaka chile sana. Sana ye fulani ameona maiti. Huyu mtu amejisaidia. Amejua kena siku moja atafanya nini?
Atakufaka.
Me tunatokaka ona tuangaike. Donge Mungu analetaka roho anasema chakosi lulu utaeleza na fulani. Asiendi hata ku mariage omwende angalia maiti. Mote atushona mamaiti mara mingi ati mshona mamaiti mara mingi. Mimi najua kisi maroho ziko namna gani?
Ziko makali sana.
Ziko makali sana hamustukaki. Akose nikitia mtu akikufa mukartie. Nero unaenda angalia maiti ya mwingine kisi safa nini?
Asha nyamaza.
Asha nyamaza. Na unaona kisi biko nazika mtu na huko wapi?
Na
huko pale wanamfunika bulongo na wanamwacha wapi?
Wanamwacha
kaburi. Akose wanadamu watafanya nini?
Watastuka.
Watastuka. Na wanadamu hawastuka. Na ndio Mungu anasema mie ninafurahia kama mwenye na maiti kuliko mwenye nakula manyama mfeti. Sababu mwenye na maiti amuna anachunguzeka kusiku ya nani?
Kusiku yake.
Na ndio Mungu Bwana shangalaka kisi na kwenye kwa cherio tunatoka kao hatufai nini?
Hatufikiri.
Hatustuke na nasema sasa hawa watu biko namuna
gani?
Ukikutanisha na vilio vya mingi, basika ba mingi wanabebiaka mwanzo mamingi. Vilio vya mingi watu wanakiaka lalamo pombe una ndio unakutanisha watu washe kwa benda maziwa. Oro Mungu alikuwa anapenda wakia mchilio watoke pale na basha fanya nini?
wafikiri Na basha
chunguza. Mimi wanakutanisha mwanadamu hafake nini?
Hafikiri yake, hangaike.
Donge Mungu analetaka dawa akose nikikuwa fulani. Ye fulani sasa tafika pale anafanya nini?
Anafikiri.
Na nakutanisha tu hautafanya nini?
Hautastuka.
Rudia mwele verset 2.
Ni heri kwenda kwa nyumba ya maombolezo kuliko kwenda kwa nyumba ya karamu.
Ati chipitu ukisikia banakuevite ku mariage na banakuevite kwenye kuko sherehe, ukichagua enda kwenye kuko nini?
Kwa kuko kilio.
Hakukataze kwenda ku mariage.
Hapana.
Ati lakini cha mzuri zaidi enda kwenye kuko nini?
Kwa kuko kilio.
Kwa nini ninasema tuende kwenye kuko kilio?
Maana huu ni mwisho wa watu wote.
Chenye niko na kutafuta ko ujue ile njo mwisho ya watu yote.
Naye aliye hai
na wewe chipite kwenye uko hai
atautia moyoni mwake.
Usitie mumoyo yako. Eske tunabitiaka mumoyo? Kilio chinakuyaka chinapita baola na njo turu wake.
Tena we mwenyewe utapeleka kumwingine na kwako msichilio kuwe hautafanya nini?
Hautakufaka.
Hautakufa. Sasa Mungu anajiuliza, mbona hapa watu chenye niko natafuta kwa watu hawachifai nini?
Habachione.
Na kweli kweli kise tuko hapa. Yeye mtoto kufesha tuambia kitu. Na kwa nyoko kwa mlie tu cha mlio tu ni kusema tuende saidia mwingine. Ase ange ange munini Mu parcelle.
Mu parcelle.
Meku kweli. Kuko na wengine sasa nilikuwa na kope fasi fulani, kumbe mimi nafanya nini?
Kumbe mimi nenda.
Mimi batanicheka. Una revese, unaogopa watu wasikucheke ambao hukufika kwa nini? Fika mchelio ni cha mkartie, ubie ni cha mvoisin, ubie ni chelio cha Cha muyomba, ubie cha shangazi.
Haukufika kwa muyomba.
Ah, mimi naendayo kuliko kukosekana basikatale kunifanya nini?
Kuniona.
Memu weye hauone hata mtoto mwenyewe kukufa sawa nini?
Sawa kitu.
Me Mungu yeye anasema ati mie nilikuwa napenda ule mtoto akikufa kipite. Pima kufikiri kesi kumwana utafaka nini?
Utakufaka.
Mipango yote itafaka nini?
Itakatekaka, inaisha.
Lakini tunatokaka kwa hiyo na hatustuke na hatuone kitu. Mungu naye anajikuta kia ameshindwa. Anajikutaka ameshindwa kwa sababu tutatoka hapa. Eske kweli kweli tutenda tumefiki? Ba Protestant na Bakatoliki wanakazanaka maiti mbele yenda zikiu, wanaifungulia watu waife nini?
Waione.
Unaweza wote bahoro wanafanyaka vile vile na Bakatoliki wanatufaka bure kule. Wanapendaka mtu. Donc ima verset ndio sasa wanafaka nini?
Joseph anasomaka.
Basi tena aba watu watarudia na habafai nini?
Na habafikiri.
Aba watu wenyewe habafake nini?
Habastukake.
Habastukake, habasikiake, aba batekunika aba watu. Imikere kwa watu tena imetoka hapa unamna gani?
Au vile.
Au vile aba bataximene batatoka hapa nini?
Na vipande.
Hapana, tufae mwa yote tufungule sanduku akose mtu sasa angalie. Watu wanafuata verse. Na watu sababu ni ba maimai kwa Mungu wanasema mnini?
Ambo tundauza chizi.
Toka mbele ni nini? Mai. Mungu ile yenyewe unasema hatuvifai nini?
Hatuvijali.
Hatuvijali. Sijui kama Mungu unanisikia.
Tunafatana.
Na hiyo verse moja iko mu Biblia yenye nanishangazaka. Iko mu Jeremia, mobere unajua kwenye iko. Ati roho ya mwanadamu ni mkali Kuliko vitu vyote.
kuliko vitu vyote.
Ni Jeremia ngapi?
Hapa mu
Ni Jeremia 9, tubasomee hiyo kwanza. 9:17. Yaani watu habangaiki. Ne batsibu donge Mungu yana tujua ketoko bakali na cheche na sala chinaongea na roho ya mtu ni nini?
Ni kifo.
Ni kifo. Mena kifo nayo ishaswata, ishanja tushindwa. Mungu anapima tupo. Kwesi ni uwe mtu mkartie musika sawei. Unafika hiyo haufai nini? Hauhangaiki, haustuki, unatoka utinelo nini? Kutakuwa nini? Kule kuko familia moya tulienda kayo. Tukaenda bakatuita mchipite ukie fundisha, nikafundisha. Mama alikufaka na sida. Après tena 3 ans tena tukaenda fika ambapo tena mwingine mama amekufa. Wa mtumbu moya ambapo tena naye amekufa na sida. Naro nikafundisha kwa bata hii. Donge nyie mstukake mwi familia. Mtu anakufa na sida, tena nyie wenyewe mnatuambia alikufa na nini? Na sida. Tena mwingine amekufa na nini? Na sida. Donge nyie hamuogopake. Donge vya Mungu vinashindwa. Mungu anashangaa katika, lakini watu wiko makali sana. Grande sœur anakufa na sida na petite sœur anakufa na sida na mwingine. Nikajiuliza maki hapo habangaiki.
Habaone.
Na kweli leo wazungu washapima kuangalia watu wasikuwa na kufa na sida tu watafutia na makapote. Mwenye alilala kufanya uasherati na kapote habebaki mimba. Na mimi nafika mkate tu moseka iko na mimba, na ule iko na mimba, na ule. Donc hapa baseka wanasema na sida nayo.
Ni nini?
Sababu na kapote kiko bashaka zarau wanakanegia kama nako ni.
bashaka Ni vitu gani vile?
Unatuambia kama kuko na sida nayo.
Nayo ni nini?
Ah, tutakuwa na jua vya sida Nyuma ne kwanza ni makapote nyo nazo tunazifariri.
nyuma. Mubakie nazo kufepsi.
Unaona wale watu wanahangaikia na mili hapa. Wanasomana na chisomo.
Aye.
Watu ni matrakunika, mikereku, mekurukuru. Donge na Mungu naye anasema mulini fanya nini? Nilikuwa nakamula watu msemeni ukishafika hao watafanya nini?
Watasuka.
Hatuhangaike.
Donge watu kisi leo naonaka leo kuko nasema naangalia mama pale unaangalia kule.
Ni hitahinika
Hitaini katena pale kanika kangali bie. Mukorokoro wa mtu donge mwenye hasi. Donge bure pata ya mtu.
Mutatsa.
Mutata hapa. Muko nanisikia kweli?
Tunafatana.
Donge basika na bagarso na bamama watu habasomana na chisomo soma pale ni wasomea maverse fulani tuweze kuenda sababu tunajua kisi tena wakati iko nakimbia.
Jeremie 17
Jeremie 17 verset 10.
Verset 9 inasema hivi: moyo ni mdanganyifu kuliko vyote,
Ambo moyo ya mwanadamu ni mdanganyifu kuliko vitu ngapi?
Kuliko vitu vyote. Inaendelea, una ugonjwa wa hatari
Moyo wa chipite ni mdanganyifu kuliko vitu ngapi?
Kuliko vitu vyote.
Tena ile moyo ya chipite iko na ugonjwa wa nini?
Ugonjwa wa hatari. Nani anayeweza kuujua?
Donge wanasema ye chipite ni mgonjwa. Tena anakufa mgonjwa wa nini?
Wa hatari
Tena ile moyo ni mdanganyifu kuliko vingapi?
Kuliko vitu vyote.
Sie Bafrançais walisemaka ocheto chimwa tena shangaliaka sie Bafrançais kwao.
Wafrançais
Eh.
Verset 9. Le cœur est tortueux par-dessus tout et il est méchant.
Ambo roho ya mwanadamu ni mumesha, ni mukali namna gani?
Mkali sana.
Na cheche ya chama naelewa ke roho ya mwanadamu ni mukali sana ni nini? Cha kwanza nimecheleta Mungu anakamulaka na mrafiki yako mwenye mnakomala naye, wewe hautastuka. Atienda angalia na mwili yake, na wahorobe wanakupatia wakati ya kuangalia mwili tu, unatokaka ho namna gani?
Natoka hovide
Kisi ulikuwa na Mungu ati heri kwenda angalia ile maiti itapima kuongea na nani na wewe inawezaka.
na Hapana.
Kitu chingine nachipataka mbibilia chinanishangazaka kuliko vyote, na mimi nasema tikwesi kweli, moyo wa mwanadamu ni munini?
Ni mdanganyifu.
Ni mudanganyifu na ni mukali. Mimi naangalia kila mfano ku Yesu. Leo visomo vyote kisi tuko hapa Butembo tunajitapiaka Yesu na tunapenda Yesu. Iwe Katoliki kwe nini? Na Bamisilima leo wanatuambia mbu Yesu naye alikuwa kama Muislamu. Mimi nawasikiliza tunaongea nao tunasoma na Qur'ani, bati Yesu naye alikuwa kama Muislamu. Donge Yesu watu yote wanamgombaniaka pamoja na Mungu. Lakini kwa hiyo naonake mwanadamu ni mkali ni wakati mimi nasomaka historia ya Yesu. Yesu wa mubible hapana mwenye tunaeleza elezeka wa mubibilia. Wanatuambia kama kwa alikuwa anafika akikuta kuko mtu ashakufa anafanya nini?
Anamfufua.
Mnasikia kwa vile kweli? Eh? Akifika kuko mgonjwa anamfanya nini?
Anamponya.
Kama uko mwe mgulu litokaga mtungu na isha pengema yana kukamataka anenyoroshe na kuwa namna gani?
Inakuwa mzuri ya msingi.
Kama mkono wako na pengema anaikokoti na kuwa namna gani?
Inakuwa bien.
Ye Yesu alikazanaka akikuta mnakufa na nzara anafanya nini?
Anawapa chakula.
Na nafaka nini? Amona anakamataka mikati tano na samaki ngapi?
Mbili.
Anakulisha watu plus de 5000 na haukonde ba mama na banini Na nilikuwa nazungumza kwa Yesu alikuwa kana muda akikuya huku kwetu, sababu namdepitie kutengeneza vilalo bora.
na watoto.
Nerero Tunamfoka nini?
Ndiyo. Tunamvuta.
Tunamvuta akiweza kutengeneza tu nini?
Kilalo.
Kilalo. Lakini Yesu yeye anakutanisha mtu ashakufa kwenye mko na leo, atamwacha kusumbua watu, anasimamisha mtu anafanya nini?
Anafufuka.
Anafufuka. Anakutanisha mko na wagonjwa, anakamata na mgonjwa anamsimamisha, atafanya nini?
Atipona.
Ona, enda. Yesu anakutanisha kwenye chakula haiko yatakutanisha, anasema na chakula ndio niko na wasumbua. Ati na chakula mimi nawafanya nini?
Mena wapa mtashiba.
Tena hata wapatia machakula ya bure bure, anawapatia chakula de maniere kiambo inafanya nini?
Inasalia.
Evya saka mikati tano, anaambia bababa na wanaume mwikale kule mnakula. Tena kuonesha kisi alikuwa na force, anakamata tu mufilme na tunaangalia kile filme ya Yesu, anakamata vile vitiri vide anavesomba yolo tusa vinashuka hivi, unaona masamaki na wananja zipitiza hivi mufilme na ningali mdogo na sasa mimi naona ile mikati iko napita, tunasema acha Na muma naona mikati iko na piti iko na piti iko na piti. Ndio unaona kwenye Yesu alikuwaka kulikuwaka nini?
Kwa raha.
Raha. Nerosema najifunzaka ye Yesu, ninajiuliza nti ehe, Yesu anakuya anatupatia mikati na samaki. Tena mimi nakalikile mukati yenye utakulia kusamaki nechekwara mbeno vekwara tunavikuliaga kusamaki,
Ah. Kumkati hapana.
vekwara tunavikuliaga kumukati akose haiko tu masamaki za kupigwa bia halangange nyini yetu nakulaka huko. Inapaswa kuwa mkati mustiko yenye utakulia kusamaki, tena mkati ya namna gani? Ya mzuri ya sagato. Sababu mkati hii mikati yenye tunakulaka huko na tunakamata samaki unakulia kunini?
Kwa mkate.
Kumukati. Watu watakukutanisha na barabara kwa mali au wanabiri huko wanabiri ukemboka. Lakini yeye mkati yake ilikuwa mkati na samaki. Donge ni samaki yenye inapikiwa namna gani?
Mzuri.
Mzuri yenye inaweza weza kukuliwa na nini?
Na mkate.
Na mkate. Unawaza mzinjoma samaki za borabora. Ilikuwa samaki ya mzuri. Cha pili mkate ya namna gani?
Ya pie.
Mikate leo tena kwa mweshe. Na sana sana watu wa mingi wanakula mikate na ni wagonjwa.
Ya. Hazipatikana.
Hazipatikanaki. Na Yesu yeye anakukutanisha mja mwache kuteseka, mtulie. Kila mtu atenda na chetele cha mikati, tena na mosha shiba, mtena na mosha kula. Donge Yesu anatumika kunzala. Watu wote ukiuliza baba alienda muvile. Mnaenda tafuta muvile nini?
Chakula.
Tunatumikaka tupate nini?
Chakula.
Chakula. Ni vile.
Ndiyo.
Cha pili tunaendaka muvile tuende tafuta nini? Dawa. Ni vile. Dawa njenye watu wanaenda tafuta, kumbe mtoto sana gonjwa sana sikia kichwa, wewe unasikia kikohozi, usikose nini? Usikose za dawa. Cha tatu tunalepaka Caritas, kumbe sasa naenda kuzika, usikose kwa kufanya nini?
Kwa kusikia.
Na Yesu anasema timia ndatumika kunjala, ndaleta mikati na chakula. Na vile ndatumika kwa magonjwa, kama uko na bubu nenda tengeneza, kama uko na mgongo wa kupengema ndatengeneza, kama uko na mkono ya kuvunjika, kama uko bubu
Ndiyo. utasema.
Niliona mama mumwali zalaka mtoto mububu. Na unakuwa unaona mumama anapenda mtoto na unasikia kama roho wake mko chidonda kusema tu Mungu mie yena ni wapale na watu wote niko na watoto wanasema tu wa nani
wangu wangu.
Analeyaka naona mumama iko na chidonda mroho anakosa kama Mungu alimuoneaka. Kisha unakuta mtu anakutanisha ule mtoto mwasha kuchokeza kwa manyangwa, kisha anafanya nini? Anamgusa kwa tu kukinyo, anaanza fanya nini?
Anaanza sema.
Ndio sasa mimi nafika pale nchi Yesu angekuwa kwa wakati yetu. Mimi ningekuwa mfanake mara moja.
Kumbe hatutenda maziko.
Kumbe hatuwezi enda maziko leo. Kumbe ni kumito basi Yesu omubebe mwana mabo twasharia bwamya kamengahe. Asa utule tu kwa mobele. Tena mwingine amsiku amesema neno moja tu na roho yangu
itapona.
Sema vrembo kole mbolo. Nonge akisema tu neno moja mgonjwa anaponyaka, niko wapi?
Niko mbali.
Niko mbali. Mtu anafanya nini?
Anapona.
Lakini chema na shangalia kibwa mubibi. Ambo Yesu alikuwa akishafanya vile vyote, anaponyesha wagonjwa, anatengeneza vile vyote. Ambo watu baba walimupikaka, wakamfanya nini?
Wakamuua.
Wakamuua. Kama najiulizaga kwa nao watu wa kwa Yesu Viko namna gani baliuyaka Yesu Nini?
Viko namna gani? Nini?
Mtu anakupatia mkate na samaki. Mtu anakupatia dawa. Mtu anakuongezea kaburi anakakimbia hapo. Ubie mbeno wanatudanganyaka Yesu aliponesha. Ubie mbeno wanatudanganyaka alipatia watu mikate. Ubie mbeno wanatudanganyaka alifufuaka.
Watu.
Ambapo mtu alishenda mkaburi ashafa mkaburi mia siku ngapi?
Siku ine.
Ye Lazaro. Anafika kukaburi ka Lazaro atumfungule kaburi. Watu ambao hapana. Usifungule kaburi ashafa nini?
Ashanuka.
Ule shanuka shanjaoza. Yesu atukubali mbona nione. Donge amunijue.
Mutoshe lijiwe.
Eti mutoshe pale lijiwe na ule mwenye shanuka. Ndatumika na kunuko, ndatumika na kunini?
Na kuvyote.
Na kuvyote vya kuoza atakuwa na mefaa nini?
Na mepona na
Ubie ni mabehi. Miakukosema nasema ati na vya Biblia hivi tu. Ni nini?
Ni mabehi.
Mabehi. Sababu kama tu ni kweli mtu anaponyesha moto, anafufua mtu mkaburi na toko na leo. Yesu elewaka nirukisha tena ule unamkole.
Weye ushatoso Venye sielewa nitapana bakwabo Yesu balimuyeka nini akishaleta mikate.
Mbua.
Donge Yesu aliona kati aba watu pulikene bakamate kwa akili. Sasa mtu anagonjwa kwenye muna nini? Anakuya simama eh. Tena luholo halolomaki kama haluko kwenyu.
Ndiyo.
Sasa unapitaka mbalabala mtu ashakufa kule. Na sasa unasikiaka babako amekufa.
ameaga,
Mtoto wa grand sœur alikufaka na alikuwa mrafiki yangu. Nilifaka karibu deza. Mimi nakuwa na sheria yako. Mimi nakosa huyu mtoto ni mtoto wa grand sœur, haiko nani?
Haiko wao.
Chinanisumbua. Ndio unasikia machozi na sitosha. Mtu ashafaa miaka. Anajiuliza chilio ni kitu Luholo tunalutikiaka na luko kwa bunani?
gani? Kwa mwingine.
Nalo luko kwenyu lunafaka nini?
Lunalumaka.
Lunalumaka. Lakini lule lwa kuluma ushalia na choka kulia na ubishi nafanya nini?
Inaisha.
Na Yesu yeye anakuya ile haiko problème. Ule mtu wenye mimi namfanya nini?
Mimi namfufua.
Lakini akisha mfufua tena baba wale watu na waliona kisi Yesu anafufua nani?
Anafufua mtu.
Abo balimupigaka, wakamuua, wakamuuzisha, wakasema akufe juu ya nini?
Juu ya msalaba.
Hebu nakosea kama ni kweli wala
hapana.
Na kwa benatokekende mndu abitulani inye ikano mwana wetu natibira na tumurekerese bahano muyire mutu hano muhenge.
mulwe Makope wenu.
Naryo kandi bwabekolecho nakwa kandi twashehera tuti Etwa muno itwe muunza kalini hole tunemumutsoma shuka pale weye ulikuwa natusumbua shuka na kumsalaba tuvae nini?
etwamunoya. Tuone.
Nakosea kama ni kweli wala hapana. Vile vinaonesha mwanadamu na roho wake iko namna gani?
Iko makale sana.
Iko makali. Unaweza patia mtu na mkate eh. Mbona nisikie? Usimchezee mwanadamu anapigaka na Yesu mwali leta na nini?
Na mkate.
Na mkate. Unasikia?
Ndiyo.
Mwanapiga anapigaka na Yesu nasi afufua na nani?
Na mtu wake.
Unatuintimida mkunini?
Mkumfufua.
Mkufufua ile hatuitaki. Tutakutwanga na tutakupi. Donge watu wiko na roho yenye kungufu sana na habafake nini?
Habastukaki.
Habastukaki. Donge mimi hapa kisi niko sasa nasoma ile maki hapa niko mtu mwenye na vitu wanaweza nifanyia hivi. Tena mimi nafanya cha mubaya. Yesu alifanyaka watu Anja tusomee verse moja mu Matendo ya Mitume, tusomee hapa watu waisikie Matendo ya Mitume sura 10.
nini? Matendo ya Mitume sura ya 10
Verse 38 mpaka 39.
Matendo ya Mitume sura 8, sura 10, sura 10 andiko la 38.
sura 10,
Habari za Yesu Mnazareti, namna Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu.
Habari za Yesu Mnazareti, ule mwenye Mungu alimtia kwa mafuta na nini? Na nguvu.
Ndiyo.
Endelee.
Naye alitembea akifanya kazi njema.
Kwenye Yesu alitembea kafasi yote.
Ndiyo.
Alifanyaka kazi gapi?
Kazi njema na kuponyesha wote walioonewa na shetani.
Anakutanishi kwa bubu huko kipofu. Kuko ingine historia mwenye nanishangaza kama mtoto mmoja mwa Marko sura 7 sura 5 alizaliwaka mamake akauza leyete. Sababu hakuna mtoto mwana alizaliwaka mwenye mamake akuzika kama manguo
na nzombe.
Manzombe sie wote walituuzia kabi. Ubi hapana.
Njo vile.
Amba lakini ule mtoto sale komalaka akakuwa mwenda mazimu. Akashindwa kuchungiwa na wazazi na population. Akakuwa nalala kumanini?
Kumakaburi.
Makaburi. Hamuyasikia kile historia. Ambona anazikatakataka na munini?
Na mumawe.
Mawe tena nalalaka makaburi ye nani?
Ye peke.
Ye peke. Ule mtoto msiwazaka hana banini?
Hana bazazi.
Sababu mtu hawezi onekana kumakaburi na mkuta hayo tumbeno hakuzaliwa. Haiwezekani uone kutanisha mtu kumakaburi kwa sababu ni mshire hana nani?
Hana bazazi yake.
Anakuwa tu niko na bazazi baba wale mzalaka, bazazi baba wale pendanaka, mu mapendo wao wakapenda wapate mtoto. Na mtoto sana tokea anabashangaza na kuwa mwenda
mazimu.
Sasa Yesu ambaye alipopita kule na kule makaburi hawezi kupitako.
Ukifika kule ule mwenda mazimu na anakufanya mbaya, Sababu yeye mwenyewe hajihuru
Anakuua. Hajihurumi yake.
Lakini ule mwenyewe hajihurumi yake, Yesu akafika ama akatosha mumutu ule mapepo akazitia mumanguruwe zote zikakufa. Ule mwenda mazimu akakuwa bie, akavala bie. Nawaza mtu unatengeneza mtu maisha shindikana mshile mwenye anachana kaburi hawezi pita mwako sinaisha hayo na kuzika mwaka kaburi tuache huyu mshiri atalumiziaka watu wapi Lakini Yesu anafanya na vile vyote ni vile Suki kwa verse ya chini.
mwako na chembaseke chinaisha huku. Ndiyo. Tapigiwa 38. Habari za Yesu Mnazareti, namna Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye alitembea akifanya kazi njema.
Fasi yote kwenye Yesu alifikaka alifanyaka kazi ngapi?
Kazi njema.
Waimbaji bashatufundisha lonyimbo wanasema bati nini? Bati popote
alienda alitenda mema,
popote alienda alitenda. Donc ye Yesu yeye hakufanyaka na chebaya teti ngapi?
Hata moya.
Shuka.
Inaendelea na kuponyesha wote walioonewa na shetani, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye.
Ndiyo.
Na sisi tuko washuhuda wa maneno yote aliyotenda katika nchi ya Wayuda.
Ye Petro ati niko mshuhuda wa vile nilivifaka nini?
Nilivyoonaka na macho
Nilivionaka mu macho ya nani? Yangu.
Na katika Yerusalema.
Akafanya vile vitu katika Yerusalemu. Hapa mimi nawaambia ye Jules Mulindwa anafika kuko Mutemba, Jules Mulindwa shakuwa baba hapa babatu wa Jules Mulindwa wamsamea sigombana naye. Sababu unaona mtu anaanza kashirika na matana ketu tunata Jules Mulindwa sina naye conflit.
Ati vametea Mungu Nabii wa Mungu wa Kongo aliye hai.
Hai. Na yule Jules Mulindwa sina naye problem. Lakini akisema mubebe na mabido ya mai, watu wanazibeba kwa sababu wanapenda wafanye nini?
Wapo Nabeba
Wapone. Kweli kweli chiwote chache na katika kumugulu ndio mnasikia Jules Mulindwa ashachiponesha ya makweli. Mimi nawaambia sio wote naponana na mimi. Nitakuwa naleta leta fuyo mimi tunalisha pale.
Naona uko na bonganga.
Na sababu nakuwa masketi tike ambapo aliponesha mtu alikuwa na sida hatuiona.
na sida Mwingine anakula mipanzi mingi,
Unasikia maneno mengi kuma telefoni kunini ku radio hii ni masketi. Na mimi nawaambia nera chiwote chenye mgulu mnajua ke isakateka mukarti. Chenenda kwa ajili mlilo chenatoka na tonoa tisha kanyaka wapi?
Chini.
Mimi nawaambia na ubishi ninafaa nini?
Ninaisha.
Unakuwa na critique tu moroho na Mungu anasema echo fulani chatika tsukudare chabarenda. Na mimi hata mkisikia mchipicha aliponesha chipofu chishaona na mtajiambia na sitakuwa naita tena wako ne mikutano na kanare katu na bimo tusoma mobuyira ngali na Abakristo basa basome sadaka na menga ndiro wanjiko na tepa madogo esikaira siti
Esikasa.
Unaponesha chipofu na cheva watu walikuwa wanafanya nini? Lakini Yesu alifanyaka vile vingapi?
Vile vyote.
Kisha walifaka nini?
Anaendelea, ndiye walimuua wakamtundika mtini.
Mwenye alifanya vile wakamuua wakamtundika kunini?
Kumuti.
Probleme ya mwanadamu njia ya wapi kweli? Donc mimi natafuta nieleweshe kitu kimoja. Kuko sasa tunajitapiaka na Yesu. Tunasema Yesu ni wangu nini na nini. Mimi naenda constate Yesu akikanyaka tu kwa udongo na tiriri hapo. Wataona na kisomo tunachokatala. Sababu mwalifaka mikutano ile yote na polisi wote nafanya vile vyote ambao walimuua wakampiga wakamuua juu ya nini?
Juu ya muti.
Mwingine mama mwa Mkatoliki alinionaka. Ati nyie mnasema sema kati na wewe unaweza sema na kuenyea hujui. Na tuache nikuoneshe verse moja. Yenye na nishangazaka. Na mu Marko sura 3 mstari wa 19.
Marko sura ya 3
mstari wa 19. Mimi namuuliza polepole ya mama. Sigombane na chikatu. Eske nimegombana na zile moreno? Mimi nasema akipima tu kuponesha.
Ache nabii
na tunaishia hapa. Tutakuwa naleta fuyo bure. Marko sura 3:20.
Verse 20 ya Marko sura ya 3. Makutano wakakusanyika tena, nao Hawakuweza hata kuingia nyumbani. Nimesoma vyema.
Meme mwele verse pale.
Makutano wakakusanyika tena, nao hawakuweza hata kula chakula.
Ambu Yesu iko na hubiri makutano ikakuwa ya mingi kunivo Yesu kwa wakati ya kusema enda kula akaifanya nini?
Wakaikosa.
Akaikosa. Endelee.
Inaendelea 21. Wakati watu wa jamaa yake waliposikia maneno haya,
Ambo watu ya jamaki Yesu sasa nasikia ile maneno ke watu washafika na kunivo na kukula bashafanya nini? Bashafanya nini?
bashakosa wakati ya kula,
Bashakula sokosa na wakati ya kufanya nini?
ya kula chakula.
Ya kula chakula kwa nini?
Watu wa jamaa yake ni wapi? Watu wa jamaa yake waliposikia maneno haya walitoka kumkamata, kwa sababu walisema ndiye mwenye wazimu.
Ye Yesu bakutia ndake saba alisikia kabyenyiko nafanya. Ambo bakatoka batu banenda kufanya nini?
Wanenda mkamata
Bati kichwa kisha fanya nini?
kisha sote
Ila jiulizaka Yesu alikuwa anafanya vya wapi? Banatudanganya kama alikuwa anafanya vya mzuri kweli.
sinjo
Watu wa kufamia yake ni nani? Kama haiko Maria na Yosefu na banani na bandugu wake.
na bandugu wake
Eske ye Maria mwali zalaka Yesu bila mwanaume na Yosefu mwali ona manyota kisi zinawaka kumutu mwana zaliwa munyumba ya mambuzi. Lakini wale wageni wewe wanakuya tunasikia mkulikuwa kama Melkioro na nani
na kama na Oneyo Mamilikioro na Baltazari kama
Wakatoliki. Wakatoliki ndio wanajua zile majina zia ziko Biblia yetu ambao kuko Dismas ni kwa msalaba omwi eye oyo ambo bali bana nini tatu walikiaka wanakia wengine wanaleta horo na wengine manemane na wengine nini uvumba.
Disimasi yo loko musalaba omwibi eyokoka na uvumba
Vile vyote Yosefu aliviona ambo, lakini akishaona vile vyote akakuwa kusafari ya kusema mtuende kamata Yesu kichwa kisha nini?
ishaharibika
Kwa Yesu alifanyaka watu nini? Soma verse ni sababu si andika nini, nishapima kuangalia mu Biblia ya Batemwe ekwa mimi nakamata Bible de Jerusalem ekwa Biblia ya bahoro zote ile verse kwa wapi?
ikwamo ikwamo
Utatoka hapo nenda angalia na Biblia ni ya nini wanazitaka nini?
za wapi? Makabayo
Makabayo. Unaenda angalia tu ile verse mu Mark 3:20 utakutanisha kia wazazi ya Yesu abo Maria mbarikiwa wa Mungu mwenyewe tunaleteaka njoka tena mwetu tunasomeaka katena
Abo Maria ule mtakatifu Maria mtakatifu tuombee au tuombee neema
ole mama wa Mungu uliyejaa nini neema, mbarikiwa kati ya wanawake wote,
watu wote na mbarikiwa
mbarikiwa wa tumbo
Na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu.
Maria mama wa Mungu
Maria Mtakatifu,
endelee.
utuombee.
Ule nale hongokaka mnasikia ule kwa mtaya ambonale hongokaka ati Yesu kitu shafa nini?
Ishaharibika
Kwa leo Yesu alifanyaka watu nini?
nini?